Mwanantala Update.
Ni uzinduzi wa kivuko kipya cha MV Kigamboni. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe anapata fursa ya kuzindua.
Rais Magufuli oye! CCM oye!
Ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe katika fursa ya uzinduzi wa kivuko kipya cha MV Kigamboni ambacho kinaweza kubeba abiria wapatao 800 pamoja na magari 23. Baada ya uzinduzi wa kivuko hiki, Waziri Isack Kamwelwe akapata fursa ya kuzungumza na wananchi wa Kigamboni.
Hadi sasa chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli umegharimu serikali kiasi cha shilingi bilioni 36 na milioni 600 na kufanya wizara yangu iweze kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005 kwa zaidi ya 100% ambapo ilitakiwa kununua vivuko vinne tu. Vivuko na boti zilizoongezeka ni ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wananchi wake wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 na ahadi anazotoa kwa wananchi wanapomuomba anapowatembelea. Rais wetu ni mtu wa kazi, sio mtu wa maneno. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kutumia TEMESA kuanzia Novemba 2015 imekamilisha ukarabati mkubwa wa vivuko vitano: MV Kitunda Lindi, MV Kyanyabasa Bukoba, MV Chato Geita, MV Ukara Ukerewe pamoja na MV Kigamboni Dar es Salaam ambayo tunaipokea leo na mwali huyu yuko pale tunamuona. Vivuko vinavyoendelea kufanyiwa ukarabati ni MV Pangani namba 2 ambacho mtendaji mkuu amesema kimekamilika lakini hakijapokelewa, MV Sengerema na MV Misungwi ambavyo mtendaji mkuu wa TEMESA amesema vipo kwenye hatua mbalimbali za ukarabati. Ndugu wananchi, kwa moyo wa dhati kabisa ninampongeza tena Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa hadi sasa katika kipindi chake ametoa fedha zaidi ya jumla ya shilingi bilioni 43 na milioni 860 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vivuko, ujenzi wa maegesho ya vivuko na ununuzi wa boti za serikali, miradi ambayo inasimamiwa na wizara yangu na kutekelezwa kupitia taasisi yangu ya TEMESA.
Mwanantala Update ikapata fursa pia kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Kigamboni ambaye amezungumza fursa hii ya ujio wa kivuko hiki kipya cha MV Kigamboni kwa wananchi wake wa wilaya ya Kigamboni.
Kwa wananchi wa Kigamboni na Watanzania wote, nataka kuambia Kigamboni ya sasa sio Kigamboni ile ya zamani. Kigamboni ya sasa sio kisiwa. Kigamboni kuna njia tatu za kuingia Kigamboni. Kuna daraja la Mwalimu Nyerere, kuna vivuko hivi hapa vya feri ambapo leo tumepata kivuko cha tatu, na tuna barabara inayoenda Mbagala Kijichi, Mtoni Kijichi. Barabara ile ni ya lami na ina taa kabisa za usalama, hasa kipindi hata cha usiku. Lakini leo kivuko hichi ni cha tatu, tutakuwa na huduma ya vivuko vitatu. Na kivuko hiki cha MV Kigamboni kina uwezo wa kubeba magari 23 na abiria 800. Kwa hiyo Kigamboni imefunguka. Wito wangu kwa wananchi, vivuko hivi vinafanya kazi masaa 24. Sasa wananchi wajielekeze kwenye uzalishaji, wajielekeze kubadilisha maisha yao, watumie huduma hizi za usafiri kubadilisha maisha yao, waweze kuishi maisha bora, kwa sababu changamoto za miundombinu tena hakuna. Lakini na swala la usalama ndani ya Kigamboni liko kwenye kiwango cha juu. Usalama upo wa kutosha, na ndio maana vivuko vinafanya kazi mara saa 24.
Kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, hii ni ripoti ya Riziki Lupatu, Mwanantala Update.
Mwanantala Update.